Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu wana darsa, wapenzi wa somo la mirathi na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya leo, tukiwa hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai, tunakuwa tunajielimisha kwenye somo hili la mirathi pia. Na leo hii kama tunavyoona kwenye ubao, tutakuwa tuna mlango mpya unaoitwa Babu Alhajibi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Watukufu na darsa, leo mlango wetu mpya utakuwa ni Babu Alhajibi, mlango unaohusiana na hajibu, kwamba kumzuia mrathi kutokana na kurithi chote au sehemu. Zaidi tutaona tukiwa tumeanza darasa husika. Kabla ya hapo, kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri, basi tulikuwa tuko kwenye babu al-asaba, ambapo muhtasari wetu tumeshamalizia kwa darasa lililopita, na leo hii tuna mlango mpya unaoitwa Babu Alhajibi. Kuwepo pamoja na sisi ndugu mtazamaji mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah utapata kujisogeza kidogo, kukuza mafahamu yako, ima kuanza kupata fikra kwa kitabu chochote cha mirathi utakachokuwa nacho, basi ukifungua mlango huu utakuwa umepata mwangaza mkubwa biidhnillah kupitia mwongozo huu ambao tunauhudhurisha ndani ya muda huu. Na tunasema kwamba alhajibu fi lughati, hajibu kilugha, huwa alman'u, hiyo ni kuzuia. Kwa maana hajaba amezuia, yahjubu anazuia, uhujub zuia, hajibun kuzuia. Kwa hiyo tutasema alhajibu fi lughati, hajibu kilugha maanahu alman'u, kwa maana hajaba manaa, amezuia. Kwa hiyo alhajibu fi lugha, hajibu kilugha, alman'u ni kuzuia kitu. Ama kwa upande wa kiistilahi, alhajibu fil istilahi, hajibu kiistilahi, yani kiitifaki ya wana mirathi, huwa man'u man qama bihi sababu lirthi, hiyo ni kumzuilia yule mtu ambaye imethibiti kwake yeye sababu ya kurithi, kwamba kuna sababu fulani inampa haki ya kurithi, lakini ukamzuia, yani akazuiliwa. Tunasema kwamba alhajibu fil istilahi, hajibu kiitifaki ya wana mirathi, huwa man'u man qama bihi, hiyo ni kumzuia yule ambaye zimethibiti kwake yeye, imethibiti kwake yeye sababul irthi, sababu ya kurithi anayo, minal irthi bilkulliya, kutokana na kurithi chote, au aufara hadhihi, au min aufara hadhihi, au kutokana na lile fungu lake kubwa, asirithi lile fungu kubwa na arithi fungu dogo. Watukufu wanadarsa, watukufu watazamaji, tunasema alhajibu fi lugha, hajibu kilugha, almanu ni kuzuia. Lakini alhajibu fil istilahi, hajibu kiitifaki ya wana mirathi wanasema kwamba huwa man'u, Hiyo ni kumzuilia man qama bihi, yule mtu ambaye imethibiti kwake yeye sababu lirithi, sababu ya kurithi, kwamba ni mrathi hasa, min alirithi bilkulliya, kutokana na kurithi chote, kwamba asirithi hata kidogo, pamoja na kuwa ni mrathi, lakini asirithi hata kidogo, au min awfara hadhaihi, au kwa fungu kubwa katika mafungu yake mawili, kwa sababu yawezekana mtu ana haki mbili, ikiwa hivi atarithi fungu hili, ikiwa hivi atarithi fungu hili. Sasa ima itakuwa ni kumzuilia kutokana na kurithi lile fungu kubwa kwa sababu ya kuwepo mtu fulani kama tunavyoona, na akaenda kurithi fungu dogo. Na lau kama si mtu yule fulani, basi angelirithi lile kubwa, lakini kwa sababu ya kuwepo yule aliye bora zaidi kuliko yeye, basi huenda akarithi fungu dogo na akalikosa lile kubwa. Tunarejea sehemu hiyo, tunasema alhajibu fil istilahi, hajibu kiitifaki ya wana mirathi wanasema ni kumzuia yule ambaye imethibiti kwake sababu ya kurithi kutokana na kurithi chote, kwamba asirithi hata kidogo, pamoja na kuwa ni mrathi, lakini kuna sababu imemfanya yeye asirithi chote, au min awfara hadhaihi, au kutokana na kurithi fungu kubwa katika mafungu yake mawili, na kutoka kule kwenye fungu kubwa na kuenda kwenye fungu dogo, kwa sababu ya kuwepo mtu fulani kama tutakavyoona. Au min awfara hadhaihi, au kutokana na kurithi fungu kubwa zaidi katika mafungu yake mawili. Tujalie ala sabili mithali, mtu kafa akaacha mke, kafa mtu akaacha mke, amekufa mume akaacha mkewe huyu mmoja, lakini akaacha na mtoto hapa, tujalie ibn. Tumefahamiana eh? Ina maana mke kwa hapa ana fungu gani? La thumunu. Tumefahamiana eh? Kwa sababu ya kuwepo nani? Mtoto ambaye ni aswaba. Tumefahamiana eh? Lakini lau angelikuwa hayupo mtoto, basi asingelirithi thumun, kwa maana kuwepo kwa mtoto hapa, mke katolewa, kazuiliwa kurithi fungu kubwa ambalo lilikuwa ni rubu na kupelekwa kwenye fungu dogo ambalo ni nini? Thumunu. Tunaelewana vizuri? Ina maana kama hapa tutaona hapo mbele pana hajibu, pana kuzuiliwa. Asingeli kuwepo mtoto huyu, mke angelirithi fungu kubwa ambalo ni robo, lakini kwa sababu ya kuwepo mtoto kamuondosha mamake kwenye fungu kubwa la robo na kumpeleka kwenye fungu dogo la nini? La thumun. Kwa hiyo hapa ndo huyu mrathi mke ana mafungu mawili, anaweza kuna wakati akarithi thumun na kuna wakati akarithi rubu. Sasa kwa kuwepo huyu ibn, ina maana kamzuilia mke wa maiti, yani mamake, kurithi fungu kubwa la rubu na kumsogeza kwenye fungu dogo la nini? La thumun. Nadhani tumeelewana. Watukufu wana darsa, watukufu watazamaji, tunasema darsuna lihadha alyawm unwanuha babu alhajbi. Darasa letu anwani yake ni babu alhajbi, kwa maana tuko kwenye mlango unaohusiana na kuzuia, na tumeona kwamba alhajibu fi lugha, hajibu kilugha huwa almanu, hiyo ni kuzuia, na alhajibu fil istilahi, hajibu katika itifaki ya wana mirathi, hiyo ni kumzuia mtu ambaye imethibiti kwake sababu ya kurithi kutokana na kurithi chote, kwamba asirithi hata kidogo. Mathalani, Mtu kafa akamwacha baba mzazi, akamwacha baba mzazi, lakini na akamwacha akhu. Tumefahamiana eh? Kafa akamwacha baba mzazi, lakini akamwacha na nani? Na kaka. Kaka ni mmoja katika warathi, lakini kwa sababu ya kuwepo baba mzazi atazuiliwa kaka asirithi chochote. Tumefahamiana? Na tukisema au min awfara hadhaihi, au kutokana na kurithi fungu kubwa katika mafungu yake mawili, mfano wetu ni kama ule tuliotoa, au mfano mwingine ni kama kuwa mwanamke kafa akamwacha mumewe, tumefahamiana, akamwacha na nani? Mtoto huyu, ai wa kike au wa kiume. Hapa mtoto yupo na babake, tumefahamiana. Huyu ni mume wa nani? Maiti. Huyu ni mtoto wa nani? Maiti, kwa maana huyu ni baba, au sio? Kwa hiyo zauju hapa hatorithi nusu, atarithi fungu la nini? Robo, kwa sababu ya kuwepo mtoto huyu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kama kwamba kwa sababu ya kuwepo mtoto baba kazuiliwa kutokana na kurithi lile fungu kubwa ambalo lilikuwa ni nusu na kwenda kurithi fungu dogo ambalo ni nini? Ni robo. Nadhani kwa muhtasari huo ambao utakuja zaidi maelezo yake huko mbele, tutakuwa tumeelewana kiasi fulani. Sasa tunasema kwamba walhajibu min ahami abwabi alfaraidhi, ifahamike kwamba hajibu huu, babul hajibi huu ni muhimu sana, ni muhimu zaidi katika milango ya ilmu ya mirathi, lakini vile vile wa a'dhamiha, na ndiyo mlango mkubwa wao katika milango muhimu ya kimirathi na iliyokuwa ni mikubwa ambayo inawajibika kikweli kweli mtu kufahamu, basi ni mlango huu wa hajibu. Tumefahamia naye. Waman yajhaluhu, na yule atakayekuwa haujui mlango huu wa hajibu, kad yamnau alhaqa li ahlihi, huenda akaizuia haki kwa yule mwenye haki, au yutihi man la yastahikuhu, au akampa haki hiyo yule ambaye si mstahiki. Wa fi kilaihima dhulmu wal ithmu, na kwa yote mawili basi pana dhulma na pana madhambi makubwa. Tunasema kwamba mlango huu wa hajibu ni mmoja katika milango ya kimirathi uliokuwa ni muhimu kweli kweli kabisa na uliokuwa ni mkubwa kwa mtu kuuelewa, kwa sababu pasina kuujua mlango huu huenda mtu akamzuia haki mwenye haki na akampa haki yule ambaye haimstahiki haki kabisa. Na katika yote mawili, ana haki ukamkosesha haki, hana haki ukampa haki, pana dhulma na pana madhambi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huu babul hajbi huu ni mlango muhimu, kwa sababu ni mlango wa kutoana. Kama tulivyoona, warathi wote ni 25, warathi wanaume ni 15, warathi wanawake ni 10. Lakini je, wote wanarithi kwa wakati mmoja kumrithi maiti? Hapana. Ndiyo tukaelezwa huko nyuma, watakapokusanyika warathi wote wanaume watarithi wangapi? Watakapokusanyika warathi wote wanawake watarithi wangapi? Watakapokusanyika warathi wote wanaume na wanawake, warathi katika hao watakuwa ni wangapi? Rejea huko ili ujikumbushe ambako kumekwisha kutangulia. Sasa watukufu wana darsa na wale wote wanao tuona kupitia video zetu, tunasema kwamba hajibu, yani babul hajbi, ni mmoja katika milango muhimu mno. Ni mlango uliokuwa ni mkubwa au ni mtukufu, na yule ambaye atakuwa haujui mlango huu, basi huenda akampa haki yule ambaye si mstahiki wa haki ile, na huenda akamkosesha haki yule ambaye ni mhusika wa haki ile, Na kwa kila moja katika hali mbili hizi ndani yake itakuwa kafanya dhulma, lakini pia kapata madhambi makubwa. Sasa baada ya hapo, watukufu wa darasa, wapenzi watazamaji, wapenzi wa somo hili la mirathi, tunakwenda kwenye aksamu alhajbi. Aksamu alhajbi, vigawanyo vya hajbu. Tunasema kwamba yankasimu alhajbu ila qismaini, hajibu inagawika kwenye vifungu viwili. Ile namna ya uzuiaji wa kimirathi juu ya kurithi huyu na kutokurithi mwingine, yankasimu ila qismaini, inagawika hajibu kwenye vifungu viwili. Kutakuwa kuna kifungu cha kwanza, hajibun bilwasfi, kumzuia yule mrathi asirithi kwa sifa fulani. Ni mrathi, lakini kutakuwa kuna sifa itampiga full stop, wewe usirithi. Hicho ni kifungu cha kwanza. Na kifungu cha pili, hajibun bishakhsi, ni kuzuiliwa mtu kutokana na kurithi kwa sababu ya kuwepo mtu mwingine. Tumeelewana vizuri? Vigawanyo vya hajibu ni viwili. Hajibun bilwasfi, kuzuiliwa na kurithi yule mtu ambaye ni mrathi, lakini atazuiliwa na kurithi kwa sababu ya sifa fulani. Na kifungu cha pili, hajibun bishakhsi, kuzuiliwa yule mtu na kurithi kwa sababu ya kuwepo mtu fulani ambaye tutaambiwa ni nani huyo. Sasa tunasema alhajibu bilwasfi, kuzuiliwa kwa sababu ya sifa. Kuzuiliwa kwa sababu ya sifa. Anaweza mrathi kuzuiliwa kwa sababu ya sifa, kwa sababu ya vizuizi. Kutakuwa kuna vizuizi vya kurithi kama tulivyoona huko nyuma, mawaniul irithi, vizuizi vya kurithi ambavyo almuttafaqu alaiha thalatha. Tumeona kwamba vizuizi vya kurithi ambavyo ni muttafaq, vimeafikiwa na wanazuoni wote wa kimadhehebu ni vitatu. Sasa hapa tunasema kwamba alhajibu bilwasfi, kuzuiliwa kwa sababu ya sifa, huwa an yattasifa alwarithu, hiyo ni kusifika yule mrathi, bimani'in, kwa kuwepo kizuizi kwa upande wake, min mawani irithi, katika vizuizi vya kurithi. Kuzuiliwa na kurithi kwa sababu ya sifa, tunasema kwamba ni kusifika yule mrathi na kizuizi kimojawapo katika vizuizi vya kurithi ambavyo tumevitaja huko nyuma, ariku. Tumefahamiana eh? Pengine pana utumwa, ariku, pengine yule mrathi wenyewe bahati mbaya amekuwa ni mtumwa, au kama hakija kuwepo kizuizi hicho, alqatlu, yule mrathi wenyewe kamuua au kasababisha mauaji kwa yule anayetaka kumrithi. Na kama tulivyoona huko nyuma kwamba kwa madhehebu ya Shafii kuua au kusababisha mauaji kwa sababu yoyote ile, basi aliyesababisha mauaji au muuaji hawezi kurithi. Lakini tukasema kwamba kaulu aljumhur, kauli ya wengi wanazingatia kwamba kuua kunakomzuia mrathi kutokana na kurathi na kurithi, kuua kunakomzuia mrathi kutokana na kurithi, alqatlu lamdu, ni kule kuua kwa nini? Maksudi. Lakini kwa madhehebu ya Shafii, sawa kaua kwa maksudi, yani kwa kusudia au kwa bahati mbaya, harithi tu, kwa sababu wanasema wao wanazuia kabisa kama ilivyo hadithi, laisa lilqatili, hana yule muuaji kwa yule aliyeuliwa, shay'an min almirathi, hana chochote katika mirathi. Wanazuia saddu dharai, wanaziba mlango wa ufisadi usije ukapitwa, ikawa kila mwenye kuua, mimi sikukusudia. Wanasema ukiua tu, ukisababisha tu, Kwamba wewe hurithi. Kwa hiyo alhajibu bilwasfi, kumzuia yule mrathi kutokana na kurithi kwa sababu ya sifa, pengine kuna utumwa kwa yule mrathi, ni mtumwa, tumefahamiana, au kuna alkatlu, kuna kuua, kaua, au pengine ikhtilafu dini, ikhtilafu ad-din, kutofautiana kwa dini, mmoja ni Muislamu, mmoja si Muislamu. Zikitofautiana dini kati ya wanaotaka kurithiana wawili, basi kisheria hapana mirathi, kama tulivyoona huko nyuma kwenye mawani'u al-irthi. Nadhani tumefahamiana hapo eh? Na hajibu hii bilwasfi inaingia kwa warathi wote, tumefahamiana eh? Hajibu bilwasfi, kuzuiliwa mrathi kutokana na kurithi kwa sababu ya sifa, hajibu hii inaingia kwa warathi wote. Yeyote yule katika warathi atakayesifika na sifa moja ya hizi hamrithi yule anayetaka kumrithi, kwa maana wujuduhu kaadamihi, kuwepo kwake ni sawa na nini? Kukosekana kwake. Hajibu bilwasfi inawagusa warathi wote waliokuwa wamrithi maiti. Tumefahamiana, kwa sababu ima ya utumwa, ima kuua, ima kutofautiana kwa dini. Tumefahamiana vizuri. Na inakuwa mrathi huyo wujuduhu kaadamihi, kuwepo kwake ni sawasawa na nini? Kukosekana kwake. Mwisho tunamalizia, watukufu na darsa na wale wapenzi wa somo la mirathi ambao wanatuangalia kupitia video zetu, tunayo hapa alhajibu bishakhsi, kuzuiliwa yule mrathi kwa sababu ya kuwepo mtu, na hii ndiyo hajibu ambayo tumeikusudia hasa kuizungumza kwa mapana, kwa sababu ndiyo kawaida iliyokuwepo. Hii kutokezea mtu kazuiliwa kwa sifa ni mara chache, mtumwa au kaua au kutofautiana kwa dini, lakini hajibu bishakhsi, hilo ndilo kusudio letu la kusoma hasa mlango huu babul hajbi. Na tunamalizia kwa kusema alhajibu bishakhsi, kuzuiliwa yule mrathi kwa sababu ya mtu, huwa an yakuna ba'dhu alwarathati, hiyo ni kuwa baadhi ya warathi kuzuiliwa kwa sababu ya mtu. Tunasema hiyo ni kuwa baadhi ya warathi mahajuban bi shakhsin akhara, amezuiliwa yule mrathi kwa sababu ya kuwepo mtu mwingine. Wa hadha huwa almuradu huna, na hili ndiyo kusudio kwa hapa juu ya mlango wetu huu babul hajbi, ambapo tunamalizia kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo wapenzi watukufu wana darsa na wale wote ambao wanatuangalia kupitia video zetu hizi, tunasema mwisho wa darasa letu la leo tunamalizia kifungu cha pili cha hajibu ambacho ni alhajibu bishakhsi, kuzuiliwa yule mrathi kutokana na kurithi kwa kuwepo mrathi mwingine ambaye atakuwa ni bora zaidi kurithi kuliko yeye. Tumefahamiana eh? Hajibu bishakhsi ni kuzuiliwa yule mrathi kutokana na kuwepo mrathi mwingine ambaye atakuwa ana nguvu zaidi au ana haki zaidi au yuko karibu zaidi kuliko yeye, wa hakadha. Hayo inshallah tutakuja kuona kuhusiana na mgawiko mwingine wa hajibun bishakhsi. Tumefahamiana vizuri hapa eh? Kwa sababu alhajibu bishakhsi ndio maudhui tutakao kuja kuendelea baada ya darasa hii. Tutaona hajibu bishakhsi imegawika namna ngapi. Ala kulli hali, aiza tulab, kana darsuna lihadha alyawm fi babi alhajbi. Darasa yetu ya leo hii ilikuwa katika babul hajbi. Kad kulna sabiqa anna alhajba fi lugha, hajibu kilugha huwa alman'u, hiyo ni kuzuia. Wa kulna sabiqan alhajbu fil istilahi, na tumesema hapo awali kwamba hajibu kiistilahi Ay alfardhiyina ya istilahi ya watu wa mirathi, huwa man'u man qama bihi, hiyo ni kumzuia yule mtu ambaye imethibiti kwake yeye sababu lirithi, sababu ya kurithi, min alirithi bilkulliya, kutokana na kurithi chote, au min au farahadhaihi, au kutokana na kurithi fungu kubwa zaidi katika mafungu yake mawili, kama asharna sabika, kama ambavyo hapo mwanzo tumeashiria. Wa kulna anna aqsama alhajbi ithnani, tumesema kwamba vigawanyo vya hajibu ni viwili. Kama nara huna yankasimu alhajibu ila qismain, kama vile ambavyo tunaona hapa hajibu inagaika kwenye vifungu viwili. Awaluhu hajibun bilwasfi, ni kuzuiliwa yule mrathi kwa sababu ya sifa, ka an yakuna raqiqan, kama kuwa yule mrathi ni mtumwa pengine, au huwa alqatil, au yeye ndiye aliyeua, au wujudu ikhtilafi bainahuma, ay ikhtilafu ad-din, wujudu ikhtilafi ad-dini bainahuma, kupatikana ikhtilafu ya dini kati ya wawili hao. Wa kulna akhiran hajibun bishakhsi, wa kulna anna alhajiba bishakhsi huwa an yakuna baina alwarathain wa warithaini ahaduhuma aqwa, kwamba mmoja kati ya wawili hao ana nguvu zaidi min akhara, kuliko mwingine. Fayakunu al-akharu mahjuban biwujudi man huwa aqwa minhu, anakuwa yule mwingine amezuiliwa kwa sababu ya kuwepo yule ambaye ana nguvu zaidi kuliko huyo. Wa kulna sabiqa wa huwa al-aham anna al-hajba, kwamba hakika hajibu huwa min ahami abwabi al-faraidhi wa a'dhamiha, kwamba mlango huu wa hajibu ni katika milango muhimu kwa upande wa somo la mirathi, tena ndiyo mlango mkubwa sana, kwa sababu yuthbitu alhaqa, mlango huu unathibitisha haki ala man la haqa lahu, juu ya yule ambaye hana haki. Wa kulna sabiqa man yajhaluhu, yule ambaye atakuwa haufahamu mlango huu, kad yamnau alhaqa li ahlihi, huenda akaizuia haki kwa muhusika wa haki. Wa ata man laysa lahu haqqun, na akampa haki yule ambaye hana haki. Wa fi kilaihima dhulmun, kila moja kati ya hali mbili hizi, kumpa asiye haki ukampa haki, mwenye haki ukamkosesha haki, kila moja kuna dhulma kubwa wa ithmu na kuna madhambi. Kwa hiyo aiza atulab, hadha huwa nihaya, hadhihi hiya an-nihaya. Lidhan fala yasauni illa an ashkurakum jami'an bihusni ikhtiyarikum wa maji'ikum huna litaallumi ilma alfaraidhi, wa asalu Allah ta'ala an ta'umma alfaidatu alaykum jami'a, wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.